Tumepata swali kutoka kwa mdau wetu mmoja anaitwa Lamking. Yeye ameuliza kuhusu ndizi. Hivi ni kweli? Anasema ni kweli kwamba ndizi hazifai kuliwa kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo? Asante kwa swali lako ndugu Lamking. Kwanza sio kweli hata kidogo, na tunaposema sio kweli huwa tunamaanisha sio kweli kwa sababu hakuna sababu za kisayansi zinazoonyesha kwamba mtu mwenye vidonda vya tumbo hatakiwi kula ndizi. Hakuna sababu za kisayansi, na badala yake tunakuta kuna sababu za asili ambazo watu walikuwa wakila ndizi zamani, zinawatengenezea gesi baadhi ya watu na kadhalika. Kwa hivyo sio kweli kwamba eti mtu akiwa tu na tatizo la vidonda vya tumbo haruhusiwi kula ndizi. Badala yake mgonjwa wa vidonda vya tumbo anaweza kula ndizi. Anaweza kula ndizi iwapo tu ile ndizi itakuwa haimdhuru, kwa sababu wako baadhi ya watu wakila ndizi wanapata ile hali ya flatulence, wengine wanapata ile hali ya heartburn, baadhi ya watu, lakini sio kwa sababu ndizi ina matatizo, bali ni kwa sababu wao wana shida ya mzio. Kwa hiyo huo mzio waliokuwa nao ndio unaosababisha hali hiyo. Lakini ndizi kitaalam ina faida kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo. Kwanza inaimarisha kuta za tumbo iwapo kuta zinakuwa haziko sawa, na hatimaye inaweza kumprotect na magonjwa mbalimbali yakiwemo na hiyo shida ya vidonda vya tumbo. Kwa hivyo kama ukuta wa tumbo hauko vizuri, basi unaweza ukala ndizi kwa ajili ya kuimarisha. Kwa hivyo sio kweli kwamba ndizi inasababisha inaleta shida kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo, isipokuwa wako baadhi ya watu wakila ndizi inawadhuru. Kwa wewe ambaye ukila ndizi inakudhuru, maanake uwe na vidonda usiwe na vidonda, hutakiwi kula ndizi kwa sababu ukila inakudhuru. Lakini kwa yule ambaye ndizi haimdhuru, basi yeye kwake anaweza kuendelea kula bila matatizo yoyote, na ina faida, inaenda kutengeneza kuta za tumbo ndizi inapoliwa. Kama una swali lolote unaweza kutuandikia hapo chini na sisi tutakujibu. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube Kimimbi Herbal Clinic TV na ukawa wa kwanza kuona video zetu. Kwa tiba pamoja na ushauri, karibu.